Check the mic and make sure it sound right, boy.
We are here at One Pac Kinyozi, whereby we met Mwendwa, the hairstylist at this place. He tells us how he does his job in a unique way in order to attract customers from various places. Let's hear from him.
Nilianza tuseme 2017. Nilianzia hapa. Hapa ndo nikakaa kufungua hii side nyingine. But mi sikuwa ndani ati shule ama nini. Mimi naanza tu kujifunza kwa watoi. Mtu kama nini ase wa vipara vipara hivyo hivyo. Hivyo tulianza tu pole pole kujifunza, kaja kupunguza nywele, kunyoa mastingo nini. Hii business mimi naona inanisaidia poa sababu naweza jilipia keja, naweza fanya shughuli zangu, bado naweza buy mavitu 1 2 1 2 hapo ndani zingine kama zimeharibika tuna replace. Hapa tuseme competition hapa tuseme hakuna. Unaona, juu hapa hivi vinyozi ni mbili. Kuna hii na kuna baba yao. But baba yao bei yao kwenye iko juu, si kama hapa. Hata unajua huko si kama hapa, ni tofauti. Huko zinanyolewa style ambayo hata 300. Hapa sasa mimi nitakunyoa na 100 ama 70. Kwanza hivi nyingi ziko hapa, sio hapa tumeshika wase wa yano wa huku. Wa huku na hata wase wengine wanatoka huku, wanatoka Bombolulu wapi wanakuja hadi hapa. Watu hii, watu tuseme mtu yake kama style ni 50. But kama mtu kupunguza kawaida 30 bob. Msembigi ne ita depend. Kama ni msee kwa customer kutoka kitambo, huwezi pandishia bei, unaona? Utamjua tu na 50.
But kuna wasee naonanga zao ziko hivyo permanent.
Pia challenges ni mingi. Kama juzi bwana watu ya Kenya Power kama wakatukatia stima mzee, tukakaa karibu siku 3. Hakuna kazi. Asia sikuenda kwa biz zingine. Hizi pia biz zingine sasa hizi unajua pia kazi pia vile kupatikana ni noma. So unajaribu pale unaweza fit. Yoko kunyoa, hizi kile pale kaza kunyoa ni mokoro, mamangu. Mamangu alikuwa kama kunyolewa hapa. So akikam anabonga na akina Domi, wanaambia akina Domi kwa nini mnaacha Mwendwa ajifunzi kunyoa. Sasa kuna kinyozi hapa, kinyozi iko pale. Kuna samaki hapa, samaki iko hapa. Yaani kuja na kitu yenyewe hata ukiweka mahali si ati wasanii wako nayo. Yaani ni yako tu unique, haina watu wengi. Me some few years to come juu tuseme hapa hivi mimi nikaa nimeandikwa. Tuseme tu ni yangu but mimi nataka in the future, yani sasa mimi niko na yangu peke yangu. Na nisikuwe mahali hapa. Yaani nitoke hapa niende Malingi, niende area nyingine, unaona?
Youths should get out of their comfort zone and be creative and find something to keep them going. For KiberaNewsNetwork, I'm Joseph Chalo.